Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imani ya Mwenyezi Mungu uwe na nyinyi. Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Hizi ndio issue ambayo tuko napo duniani. Beka, Peter, Saumu. Hizi ndio mambo ambayo tuko nao hapa duniani. Tuko na mambo ya Peter, bila alikuwa anasema na bila watu kuwa wanampinga sana. Tuko na mambo ya Beka, tuko na mambo ya Peter bila alikuwa anasema, watu walikuwa wanamsupport sana. Na tuko na mambo ya Beka vile alikuwa anasema, watu walikuwa wanapinga sana. Na tuko na mambo ya Saumu bila alikuwa anasema, na watu walikuwa wanamsupport, wanampinga. So all in all, hii issue imetendwa kwa mtandao. Ukitaka hii video in full, enda kwa Official Felix channel yake, utapata hii video full. Yeye ndio alifanyia hao jamaa loyal test upande wa Kilifi huko, Mombasa huko, Coast, wacha niseme Coast region. Yeah. So Beka watu walimpinga, Beka watu walimtukana, Beka watu walimadharau. Peter watu walimsupport, watu walimuunga mkono, watu walimpinga pia. Beka pia kuna wale walimsupport. Saumu kuna wale walimsupport, kuna wale walimpinga. Kwa sababu kulingana na tabia zao na kulingana vile wanaongea, ndio watu walimsupport na watu wanampinga. Kwa sababu hatuwajui, hatuwezi wajudge. Sawa. First of all, kwa sasa hizi video mbili ilifanywa. Beka ilifanywa video yeye na Saumu, alafu akakuja akafanywa Peter. Ulisikia vile Beka aliongea? Beka alisema mzuri sana. Mimi Saumu sikukuwa nataka kufanyia vibaya. Mimi nilikuwa nataka ujue huu paka anaitwa Peter ni nani. So ndio maana ilikuwa nakataa kusaini hizo document, kwa sababu nilijua jamaa hataenda kunyang'anya wewe hizo vitu. Alichukua loan ya shamba au alipeana shamba loan, achukue hizo pesa kusaidia ili hizi vitu badi jina yake. Ndio akidaiwa ile pesa ya ile shamba anatuma hizi document zako kwa bank. So wewe unakuwa hauna chochote, yeye shamba yake ile inabaki. Kwa sababu ni ngumu sana ukipata mtu anauza shamba ya kurithi kwa ujinga kama haya. Huyu umerudia na yeye wiki 2 wiki 3, haenda auze shamba yake, hakuja kutetea wewe. Hata kama wewe mwanamume mwanamke umewachana bwana wako bibi yako, huwezi rudiana siku wiki 2 hivi mwezi mmoja umeshakuwa love imekuwa tight. How? Na ulimwacha almost 2 years 4 years. How? Na ulimwachana kwa shida gani? Na umerudiana kwa shida gani? Kwanza uliwachana kwa shida kwa sababu wacha wachani kwa raha, au uliwachana kwa raha tena umerudi na shida au umerudi kwa raha? Kwa sababu wakati Saumu alikuwa anarudi, alirudi kwa raha kwa Peter. So Peter alirudi kwa sababu ya shida ya Peter, ile Peter amsaidie apate document kutoka kwa Beka. Peter akaingia kichwa kichwa kwa sababu anasema ni bibi yake halali, alioa kisheria kidini yao au kimila yao. Bibi yake halali nini nini nini. Anakuja anatuambia alituuza shamba, aliuza shamba ajili asaidie Saumu na mtoto. Alafu anakuja anaulizwa kama uliuza shamba msaidie kama bwana yako. Tena kwa nini sasa unaweka kinyongo? Sasa hivi unajua umeweka kinyongo aje? Hiyo shamba aliuza, hawezi poteza shamba na pezi mtoto na kuna document. Hizo document atafanya juhudi juu chini aweke jina zake. Fanya, utajua sheria iko. Hiyo utakuwa umefanya corruption. Ulibadilishwa jina aje? Ulibadilisha jina document aje kama mwenye document hayuko hapo? Hiyo ni ukora na hiyo ndio wizi number 1. Kwa sababu hiyo unaenda kufake hiyo document. So wale ambayo walikuwa naona Beka ni mavi, walikuwa naona Peter ni maji, Beka ni maji, mavi, na Peter walikuwa naona ni kitu mzuri sana. Peter ni malaika. Malaika gani? Na mimi niliwaambia watu the first day, Peter anarudi kwa sababu ya mahari ya huyu Saumu. Kwa sababu hiyo ndio lengo ako nayo. Anataka kupea Saumu punishment bila alimwacha. Wanaume unajua sisi tunapenda punishment. So kitu iko nimeshafanyika. So solution sahi ni aje kusaidia Saumu. Saumu anafaa achukue hizo document kwa Peter. Haibe, achukue njia zote. Akisaiba atoroke, awachane na yeye. Kwa sababu gani? Huyu mwanaume alipeana shamba yake ya kurithi na loni Kwa serikali, si kwa sababu ya kesi ya Saumu. Kesi ya Saumu si kesi ya kupeleka shamba iuzwe. Hiyo shamba alipeana kwa njia ingine, lakini anadanganya watu hapo alipeana kwa njia ya Saumu kesi yake. La, alipeana kwa njia ingine, na hiyo njia inaonekana imebackfire. So alikuwa anataka hizi mambo ya Saumu asimamie ile loan ambayo alichukua kwa bank. Hiyo ndio shida iko hapo kama watu wajui. Na kama Felix atasikia hii maneno, afanyie huyu jamaa sanitize, tujue simu yake inasemaje, tujue mambo yake inasemaje. Tutapata bila saa zingine anapigiwa simu na watu wa bank, anapigiwa simu na wale ambao wako na deni yake, tupate ukweli hii shamba iliuzwa kwa sababu gani, tupate ukweli alikuwa anakuja kwa Saumu kwa njia gani, kwa sababu akikuja kama msaidizi, yeye amekuja kama mtu ana target kitu. Kwa sababu jana ulisikia bila ameongea, unaonyesha huyu jamaa alikuwa na nia ya kufanya mbaya kwa Saumu, alikuwa na nia ya kuibia Saumu, alikuwa na nia ya kudhulumu Saumu, lakini watu wengi haoni au wanaona tu huyu ni bwana yake halali, ameoa kisheria. Halali gani? Na ulisha wachana 2 years, ulimrudisha na sheria gani? Basi hii sheria iko tu pande moja ya kuoa, haina sheria, haina pande nyingine ya kurudiana wala kuwachana. Peter, sisi si paka kama wewe. Peter, hiyo kipara yako kama matako ya mtoto, wachana nayo Peter. Tumia akili yako. Sisi tuliona kama BEKA ni mjinga, kama BEKA ni kumbafu, lakini BEKA alijua chochote anatenda na tena kwa sababu gani. Na mimi nilisema the first day, kuna wengi madada wako Saudi Arabia, kuna wengi madada wako Gulf. Wanatumia pesa wazazi wao, wazazi wao wafanyi chochote. Wanatumia pesa watoto wao, watoto wao wafanyi chochote. Na hao ni damu yao. Je, BEKA na Saumu si damu moja? Ni mtu tu walikano kama stay, hata si bwana yake alala ameoa kisheria. Na huyo BEKA ndio yeye amejenga nao nyumba, amenunua nao plot. Hata kama hiyo nyumba alikuwa anaishi na bibi yake, pesa amefanya nao kitu inaonekana. Wewe uko nje unatumianga pesa mama yako, baba yako, bwana yako. Wengine wanakula paka kuna kitu wanafanya nao nini. Hata BEKA mwenyewe mwashinda na akili. Hata kama BEKA alijenga hiyo nyumba akaweka jina zake, ulikuwa unataka aweke jina ya nani? Na Saumu yuko hapo. Si hizo jina ukiweka lazima upige sign document. Sasa ulikuwa unataka aweke jina ya nani? Sign inatakikana saa hiyo. Si ilibidi aweke jina yake kwa sababu yeye ndio ako karibu na aweke sign. Haina kosa hapo. Haina kosa hapo. Kosa alifanya ni ile kuleta bibi yake kuishi hapo. Kosa alileta ni ile siku Saumu alikuwa anatafuta na epa epa. So sijui tunalikuwa na epa nini, sijui kwa nini anaweka bibi yake pale. Na kosa pia kuna kuacha bibi yake na kuenda kupanga mkando. Na hiyo ndio tabia wanaume wengi sana wanafanya. Wanawacha bibi zao, wanaenda kwa mpango wa kando. Bibi zao wanateseka, bibi yao anakula apoth na mpango wa kando anakula nyama. Bibi yake anakula sukuma, mpango wa kando anakula kuku. Hiyo ndio wengi na wanaume wengi sana wanafanya ukumbafu kama hiyo, ujinga kama hayo. Like the video, share the video, support the channel.